Endelea. Lakini bahati nzuri lakini kuna clip moja niona unaimba acapella hivi.
Wale walinidhulumu wakaiba, ukaifuta na sumu ukaijenga. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umengonga.
Wimbo wa Ruby we. Ruby nini unamkubali sana eh? Vizuri.
Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki na nilitengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake.
Nimeona kuna cover kama mbili umefanya. Kuna wimbo wote wa Nandy ambao unajua kuimba vizuri.
Yes. Ulinipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera. Hongera.
Nice. Noma sana.
Basi sisi tunasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Tunashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.
Amin.
Zungumza kidogo.
Labda azungumze na yeye.
Mimi nashukuru kwa kuwa nimepata nafasi ya kufika hapa. Sikutegemea. Ni sehemu nyingi sana ambazo nimeenda, unaona kabisa kuna ubaguzi, lakini sikuamini kama Konde kweli anaenda kunichukua. Mimi nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika. Nimefika. Nikiyakumbuka nazidi kuumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungua vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa kanifikisha hapa Konde na kusaidia wengine. Sina mengi. Ningependa kushukuru.
Don't worry, usijali. Kila kitu Mungu anakifanya kwa makusudi. Kwa hiyo you don't need to worry. Hamna mtu ambaye anajua kesho yake. Na Mungu anatenda jambo kwa mfano na anabariki kwa. Mimi sielewi cha kuongea, like it's okay, no problem. Yeah. Yes.
Labda ama tungependa kufahamu mawili matatu pia kutoka kwako. Tunafahamu kwa level iliyokuwepo ya usanii sasa hivi ni kubwa sana. Tukizungumzia labda fikra za kolabo kwa haraka haraka, tukifikiria Harmonize akitaka kolabo basi atatafuta msanii mwenzake mkubwa, msanii mkubwa labda zaidi yake au ataka kwenda mbele kimataifa zaidi. Lakini naona umeweza kutumia platform yako mtandao wa kijamii wa Instagram tukumpata msanii ambaye ni chipukizi, Umeelewa, bado hajafika sehemu ambayo labda hata Watanzania wengi wakamfahamu. Nataka kufahamu hii imetoka wapi idea, labda ulifikiria nini hasa ukaamua kufanya collab na msanii Chipukizi?
Kiukweli sikupanga kwamba nifanye collab na msanii chipukizi. Na I was just confused kwa sababu wimbo nimetengeneza, lakini kile nikisikia, yani kuna part nazisikia na kabisa kwamba kiimba msanii wa kike hapa atanielewa. So niko na wazo, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini hata nje akina Emelade, sio Tiwa, sio akina nani nani, sio Uganda akina Spice Diana, sio akina Shiba, hapa ndani sio akina Nandy, sio akina Ruby, akina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, nani nimefanya naye, akina Rina, unaona. Wasanii wengi nafahamiana nao na wote mimi ni shabiki yangu kubwa, akina Mimi Mars, umeona. Mimi Mars kasha kushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate, umeona. So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo langu kufanya na msanii mchanga na mama umeona wapi? So nilipopost vile kuna mtu akanitag nitumie video WhatsApp. Mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp video, nafungua naangalia. Nilipoona video akanaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutiwa namna anavyoimba, anavyonata sauti yake, anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza akafanya cover afu akawa anakucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba. Yaani kwamba hapa ungebonya hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndio cover. Ndio maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nilipost mwanzo, wakati napost kiukweli nilivutia jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo, bwana mnamuonaje? Sasa nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake ya Instagram nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini mnaona anaimba mitaani, umeona anaimba live mitaani hivi, kuna keyboard hivi, jamaa anampigia keyboard anaimba, nikaona ah, huyu dada ana kitu. Mimi pia nikakutana na hilo, nikagundua kwamba tatizo la miguu. Umeona? So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo yenda hamkubahatika kuyaona, labda alikuwa ni makubwa zaidi. Lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu, lakini pia nilisaidiwa pia. Umeona? So nikaona kabisa kwamba huwa na uwezo wa miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like kwangu mimi it doesn't sound good. Yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio ubinadamu. Naona kama sio, yani sio ubinadamu. So nikaona kabisa nikamshirikisha boss Jembe, nikaona kuna yule anajua kuimba sana, afu wimbo wangu unakuwa nataka mwanamke anaposti kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na haya matatizo. Kama tatizo inawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Wewe muite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi ninavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Swala la kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu anashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Sheria. So aliponiambia hivyo Boss Jembe kikweli alinipa knowledge, lakini pia nikashirikisha mameneja zangu wengine, kina Mjerumani Beauty Mchopa, akaniambia yo, kama unapenda anavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Wewe sio kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani? Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afu akaonekana akapata watu, hata lesi usipomsign, lakini akipata watu akaona kabisa. Unajua kuna NGOs watamuona, umeona? Kuna makampuni ambayo wanashughulika na mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia na atakavyokuwa at the time, atamshukuru Mungu, atakapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia ya wewe sasa kushawishi kusaini msanii wa kike. Tunafahamu sasa hivi una Ibra, una Country Boy, una King Chidi. Inaweza kutengeneza njia sasa Harmonize ukatamani kuwa na msanii wa kike kwa sababu ndo wa kwanza amekuja kwenye macho yako.
Akikweli mimi namkubali Angela na dukuduku hapa na, lakini fan wangu nataka nijue atafanya nini kwenye wimbo wangu.
Yeah.
Akifanya kitu kizuri inshallah kila kitu kinawezekana. Bro, unajua muda mwingine it's not about money. Yaani sio wakati wote ni pesa. Wakati mwingine ni upendo tu, alafu kwenye upendo Mungu anabariki. Wasemaga sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Yaani ikiwa leo country anaomba hiyo man, tufanikiwe mwanangu pale riziki, Ibra anaomba, si kile anaomba, Chile anaomba. Dua sasa kana nguvu kubwa kuliko hata hela. Kwa hiyo hata usishangae kuona Konde Gang hata ukiona wasanii 20, ah, mbona wasanii wapo wengi? Kila mtu ana Mungu wake, kila mtu anaomba, na kila mtu anapoomba ina maana riziki inaongezeka. Sio ndani ukiacha wasanii kuna watu wengi, kuna watu zaidi ya Kama 35, lakini tunakula, tunaishi, maisha yanaenda.
Okay.
Na siku tunaenda tunalipa pango, maisha yanaenda. Tukipata riziki kidogo tunagawana. Ndio line ukisikia ukipata kidogo leta nao tule. Yani sisi tunaishi for the love.
Yeah. Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo kikweli mimi like mpaka nimemuita nataka aimbe kwenye wimbo wangu. Hivi unajua nime appreciate na nimekubali kiasi gani uwezo wake. So swala la kusainiwa sio tatizo.
Okay.
Yeah.
Labda pia kama alivyosema Angel ana matatizo ya miguu. Sawa. Of course mitandaoni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kuwa stressed sana kwenye jamii. Ushamweka kwenye jamii sasa hivi. Sawa. Unapoenda kufanya let's say umemwacha au hujamsaini Konde Gang, sawa, au umekuwa naye Konde Gang. Wewe ungependa kwanza kwa sasa hivi uchukue hatua ya kumtibia kwanza, au ungehitaji kwanza ufanye naye kazi ili mwisho wa siku naye apate kujiendeleza mbele ya safari?
Yani she's a queen and she's very proud of the way she, yani alivyo, mimi yuko very proud. Hiyo ndio imenifanya hata mimi kanipa confidence kwamba I wanna work with you, kwa sababu anajua kabisa mimi na matatizo ya miguu, lakini she's a proud, atengeneza content zake, ameweka kwenye mitandao ya kijamii, na naamini moyoni mwake anasema kwamba mtu ambaye hatokubali kipaji changu au hata nisupport kwa sababu na matatizo ya miguu, ina maana anakosoa kazi ya Mungu.
Okay.
And that's what I believe.
What's your plan kuhusiana na swala zima la mitandao ya kijamii kufanya awe sawa sasa? Maana wewe umezoea kutukanwa, kufanya nini yeye.
Yeye mpaka ana post, anajirekodi, ana post. Na sio kwamba anajirekodi anajificha, labda alirekodi tu uso kifua, no, alirekodi like that, that's me. Yani hiyo that's me ndio imenifanya mimi nipe nguvu. Na trust me, swala lake linawezekana kutibika. Yani hata sipokuwa signed, lakini swala lake la kutibika litatibika kwa sababu nilivyokuambia meneja yangu Jembe ni daktari by professional kabisa. Nimesema swala linawezekana kabisa kutibika. Umeona? Lakini mimi sitaki inaonekane kwamba mimi nikisema kwamba nataka nikutibie kwanza ndio nifanye naye ngoma, nitakuwa nimembagua. Nitakiwa tufanye kazi hivi hivi, hapo swala la kutibika ndio lije. Yaani nitakuwa nimekosoa maumbile ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Labda mawili matatu unaweza kupata kutoka kwa Angel mwenyewe, tunaweza maswali kidogo alafu.
Mtamstress bana, kazoea waandishi wa habari.
Ete.
Atalia tena.
Mimi nadhani we good.
Okay.
Nadhani we good, wazee wa surprise, wazee wa kuunga msafara. Tunashukuru Mungu awabariki kidogo mnachokifanya mnakipeleka katika jamii. Mnakifanya kinakuwa kikubwa. Lakini pia hata hizo habari za kina Anjella bila nyinyi kuzipublish, yani huenda zisingekuwa na nguvu. So let's keep it. We're about to get in the studio right now and we wanna see.
Expectations labda itatoka lini ngoma? Expectations ambazo unategemea.
Bro, nimeshakwambia ndo project yangu ya kwanza. Yaani hapa akiua.
Sawa, ya kwanza inawezekana ikawa mwezi wa 6 kwa sababu mwezi wa 12 umeacha kazi, inawezekana ikawa mwezi wa 6.
Mimi nimeachia wimbo mwezi wa 12.
Una vipi juma imefunguliwa leo?
Unaitwaje? Una viewers wangapi? Ah, salia bana. Salia bana. Salia. Big boy. Turn on machine, my nigga.
Eh bana, wazee tuko vizuri eh?
Kwanza amezungumza hapa na
Sawa.
Ndio.
Basi wazee, tuna kinachoendelea sasa hivi tunaomba kidogo kiwe off camera.
Kuendeleza kile ambacho ya Harmonize na Anjella.
Ah,
Baba.
Poa.
Ladies and gentlemen, meet Queen Anjella here for the first time on my Instagram. You're gonna make it, mama. Trust on me. You're gonna make it your time to shine. Let's do this. Let's do this. I love you so much. Big fan of you. Big boy. Let's get it, my nigga. Yo, man, thank you for having me and Queen Anjella, man. Stay safe. One love. One love. One love.